Perspective, Mr. Speaker. I want to put things in perspective. Where I stand, I want to encourage the Gen Zs of Kenya. The young people of Kenya, they go and register in large number. They have to register in large number if they are interested in voting. We want to remind them that we have the history of this country. And we know where we started from and where we are heading. I think they need to sit down and go and read the history of the books of this country and the entire world so that they come and tell us what they want to tell us, Mr. Speaker. Mr. Speaker, 2022, we were here and some of the members have been seeing them over this week. They were telling us that there's no way my party leader, William Samoei Ruto, cannot win the election, Mr. Speaker. We want to remind them. And tulikuwa hapa, not any other place. Tukiwaambiwa kwamba there's no way Ruto can win the election of this country, Mr. Speaker. We won the election. And win. Kama aliiba, we are also encouraging you. Can you start practicing stealing 2027? We are encouraging you. Kama William Samoei Ruto aliiba kura 2022, pia nyinyi na jinsi wenu jipangeni muanze kupanga vile mtaiba kura 2027, Mr. Speaker. We are here and we are all here. William Samoei Ruto ali campaign and he will campaign 2027. In fact, we have started campaigning. William Samoei Ruto tano tena. Na tumeanza campaign, Mr. Speaker. Mr. Speaker, tunataka tuwaambie hivi. They go and ask Raila Amolo Odinga. Odinga amekufia nchi hii. Amefanya mambo mengi akitafuta ukombozi wa hii nchi. Ameshindwa until today we are working with him, Mr. Speaker. Gen Z, kama unafikiria kwamba uko na uwezo, hata waweke William Samoei Ruto kwenye jeneza, wamweke wapi? That is not the end of him. And we are made, is that not the end of him? We shall only vote. Democratically voting ndio itaamua who will be the president of the Republic of Kenya, Mr. Speaker. Kwa hivyo, Mr. Speaker, nataka tuambie Gen Z and the entire people ambao wamekaa hapa wakifikiria kwamba ati William Samoei Ruto is a one-term president, Mr. Speaker. We are reminding you, kama tuliwashinda mkiwa na Uhuru Kenyatta, tuliwashinda na Matiang'i mnakuja kutuuzia hapa, tuliwashinda na Natembeya ambaye alikuwa general commandant in Rift Valley, tuliwashinda na ule mtu mnafikiria yote mlikuwa na yeye, Mr. Speaker. Mlikuwa na hata na polisi, kila kitu mlikuwa nacho, Mr. Speaker. We want the election to go hapo ndani, Mr. Speaker. Mkuje hapa mtuelezee mtatumia criteria gani, which procedure ambayo mtatumia 2027 kutoa William Samoei Ruto, Mr. Speaker. Leo hii we are very happy. Ndio maana tukujangi hapa. Our brothers from Luo land wamefunguka akili, wamejua where they are heading, Mr. Speaker. They are going to vote William Samoei Ruto, Mr. Speaker. Let us agree that tukubaliane vizuri. We are telling you, either mchukue hata Mount Kenya, go and take them. Go and work with them. If you feel kwamba you can win election with them, Mr. Speaker. Kwa hivyo mjue election inapigwa namna gani, Mr. Speaker. Mambo ya kuja kudanganya hapa watu kwamba ati William Samoei Ruto haezi shinda. We are wasting time. You are wasting your own time. Wewe kuja ujiunge na UDA, kuja ujiunge na Kenya Kwanza, come in the government, kuja tutembee pamoja, Mr. Speaker. We shall come to elezea what we have done as a government, Mr. Speaker. Another truth, Mr. Speaker. Mr. Speaker, wewe unapiga kelele 2022 ulipigia Azimio. Wewe unakuja kuongea hapa kuhusu mambo mengine alipigia Azimio. Wewe kama kupigia Azimio, what are we interested with you? Hatuanze na wewe, wewe ulipigia Azimio, ulipigia Raila Odinga. Sisi watu wa UDA, we are interested with the people who voted for William Samoei Ruto. Wewe kama ulipigia Raila Odinga, go and vote for Natembeya. Kama ulipigia Raila Odinga, go and vote for Wajackoyah. Kama ulipigia Azimio, go and vote for Kalonzo. We have no problem with you. Tutakuwa kwa debe, debe tutaamua. Kwa hivyo tukubaliane. Wewe ukipigia mtu wako debe, kuja upigie mtu wako debe, ukijua unapigia mtu wako, lakini tutakuwa kwa debe sisi wote. William Samoei Ruto atakuwa kwa debe na atapiga kura, tutampigia kura and go to win, Mr. Speaker. Hapo tukubaliane vizuri kabisa. No campaign about that one, Mr. Speaker. Tunaelewa vizuri kabisa hapo. So naambia Gen Z, uko na uhuru, umepewa uhuru wa kujiexpress. Wewe ukiona kwamba the best way to do ni kuweka viongozi kwenye majeneza, go on and do it. There's no problem about that. Wewe siku moja pia utakufa, siku moja pia utawekwa. Tuelewane. Kama unafikiria kwamba kuweka William Samoei Ruto kwa majeneza ama viongozi, that's the end of him. They are wasting, Mr. Speaker. Number 3, Mr. Speaker, I want to finish. We want to tell our competitors kwamba after 2027 William Samoei Ruto amemaliza term yake.
Can you prepare for Musalia Mudavadi and the next president of the Republic of Kenya, Mr. Speaker? Ah, tuko kupiga kelele hapa, you are wasting your own time, Mr. Speaker.